Naam, Tanzania, nami niseme asante sana kwa kuendelea kufuatilia Moto Moto TV. Leo imekuwa ni siku nzuri sana na tumekuwa na semina kubwa yenye utukufu. Mimi nimepata neema ya kukuletea wewe na mimi pia kuzungumza na mtumishi wa Mungu ambaye kwa neema ya Kristo amezunguka baadhi ya nchi nyingi tofauti tofauti kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tutajifunza mawili matatu kutoka kwake ambayo yatatusaidia sote, mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Baba,
Amina. Bwana asifiwe sana.
karibu sana.
Asante, nimefurahi kuwa pamoja nanyi.
Asante. Na hii ni Moto Moto TV.
Amen.
Unajua nimekuwa nikijifunza kitu kikubwa sana wakati ule ukiwa unahubiri, na namshukuru Mungu kwamba umeniwezesha.
Sawa. Amen.
Swali langu la kwanza kwako,
Yeah.
mnawezaje kama watumishi wa Mungu kuhakikisha kwamba vijana wa Tanzania wanaweza kupata urithi wa tunu ya Injili ambayo ninyi wazee wetu Mungu aliwapatia?
Jambo la kwanza la msingi ni wewe mtumishi mwenyewe kujifahamu kwamba hujajiita, umeitwa na Mungu, na kama Mungu ndiyo amekuita, basi kazi ya Mungu ni sawasawa na mbio za kupokezana kijiti. Hakuna kusudi la Mungu ambalo linatimia na kuisha kwa mtumishi mmoja.
Amen.
Kuna mahali unakwenda, lakini pia unatakiwa kuachilia kile kijiti, na kile kijiti ukiachilii ukiwa umekufa, bali ukiwa uko hai. Ndio tunaita urithi wa kiroho, kuambukiza ule wito na maono ambayo Mungu ameachilia ndani yako kwa kizazi kinachofuata, ili kiweze kusukuma gurudumu la Injili na ufalme wa Mungu ukapata kuenea duniani.
Amen.
Kwa hiyo huo ni mzigo ambao mtumishi aliyeitwa na Mungu na anayejitambua anakuwa anao, anakuwa na shauku ya yeye Paulo kumpata Timotheo, Elia kumpata Elisha.
Amen. Aisha.
Anakuwa na shauku kwa kuangalia kielelezo cha Bwana Yesu. Bwana Yesu hakumaliza na kusema kwamba nimemaliza kazi yote na sina wa kumwachia. Aliwaachia mitume 12. Sasa unaweza ukauliza mitume 12, mbona Yuda Iskariote alijinyonga? Lakini baada ya Yuda kujinyonga aliinuliwa mtume mwingine Barnaba, ndo akachukua nafasi yake, na tunaweza kuona hata sasa injili inasonga mbele.
Amen. Ndio. Amen. Sasa hii tunaiona kwa wachungaji wengi sana. Kuna lipi labda la kuachia wachungaji ambao wanatufuatilia Tanzania na nje ya Tanzania, hususan kuhusiana kuacha urithi wa kiroho? Na hili ni jambo kubwa sana, ili taifa kama litakosa vijana ambao watakosa urithi wa kiroho, maana yake kwamba inaweza kawa ni taifa ambalo litakosa uongozi mzuri wa kimungu, si ndio?
Uko sahihi kabisa. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 6 na mstari wa 13 inasema wazi kabisa ya kwamba moto usizimike madhabahuni.
Amen.
Na tumekuwa tukilia hali ni ngumu, tukilia maadili yana mmomonyoko mkubwa, tumekuwa tukilia ya kwamba shetani anafanya kazi sana na anatawala. Hicho ni kilio ambacho hakitakiwi kuwa kwa watumishi wa Mungu.
Amen.
Tunajua kama tumeitwa na Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu ni kubwa sana, shetani haimudu, haiwezi.
Amen.
Shida ni nini? Shida ni kwamba tumeachia moto kwenye madhabahu, madhabahu ya kanisa kwa maana ya kusanyiko la mahala pamoja, lakini madhabahu ya mtu mmoja mmoja aliyeokoka, moto umezimika, na hatuwezi kuwalaumu wale ambao wameruhusu moto uzimike.
Amen.
Ni sisi ambao tumetangulia katika Injili, katika kufanya kazi ya Mungu, inatakiwa tujitathmini. Kwa nini huu moto unazimika kwa vijana? Ni kwa sababu hatujawaachia urithi. Urithi wa kimungu ni tofauti kabisa na urithi wa kibinadamu. Binadamu ni lazima baba afe ndio urithi ugaiwe, lakini kwenye kazi ya Mungu, kwenye utumishi, urithi unagaiwa baba akingali hai. Hatuna sababu ya kuwa na hofu.
Ni ya nini? Kazi sio binafsi, kazi ni ya Mungu, na kama kazi ni ya Mungu tunatakiwa tuwe na umoja.
Ndio. Amen.
Biblia inasema katika Zaburi ile ya 133 inasema kwamba tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ndiko Mungu anakuelekeza uzima na baraka. Lazima tuwaamini vijana na lazima tuwaachie urithi wa kiroho, na tunaposema urithi wa kiroho ni pamoja na uwezo wa kiungu wa uponyaji na miujiza, maono, hekima, pamoja na imani. Lazima tuwaambukize kwa vijana.
Amen. Nitauliza hili pia. Tanzania tumekuwa tuna wanasiasa. Kanisa au watumishi wa Mungu wana nafasi gani katika kuwaombea viongozi ambao tayari wako madarakani kwa ajili ya kuendesha nchi na watu wake? Au kuna umuhimu huo wa kanisa au watumishi wa Mungu kuombea taifa?
Niseme hakuna umuhimu, ila kuna ulazima.
Amen.
Sio umuhimu, ni lazima, kwa sababu sisi watumishi wa Mungu ndio tunatakiwa tutoe maongozo kwa viongozi, kwa wanasiasa, kwa watu wenye taaluma na tasnia mbalimbali. Na ndio tunaona hata kanisa ambalo Bwana wetu Yesu Kristo aliliacha lilikuwa hivyo.
Ndio.
Lakini tunaona hata katika Agano la Kale wako kina Ezekieli, kina Hezekia, wako kina Nabii Isaya, wako kina Hagai, kina Malaki. Walikuwa si tu wakiwaombea watawala, lakini pia walikuwa wakifuatwa na watawala ili kupata maongozo kwamba Mungu anasema nini ili tuweze kuliongoza taifa.
Amen. Kuna kitu nimekipata hapo. Siku hizi kumekuwa na hii hali inaleta shida kidogo. Kwa mujibu wa Biblia ni kwamba viongozi wa siasa walikuwa wanawafata watumishi wa Mungu ili kuwaweka wakfu katika mambo ya ulimwengu wa roho, si ndio? Lakini kwa sasa watumishi wa Mungu mmekuwa nyinyi mkiwafata sana, mnafurahia labda kupiga picha na viongozi wa serikali, baada ya viongozi wa serikali kufurahia kupiga picha au kupata nafasi ya kukutana na watumishi wa Mungu.
Umezungumza kiujumla jumla, sio sisi tumekuwa tukifurahia. Mimi si miongoni mwa wale mimi ni miongoni mwa wale ambao wameamua kusimama katika neno halisi la Mungu.
Amen.
Mimi huwezi kukuta kwamba nimepiga selfie na kiongozi. Mimi huwezi kukuta ya kwamba nimeanza kuweka kwenye status kwamba nimepiga picha na kiongozi. Acha kiongozi ndio aweke kwenye status yake kwamba amepiga picha na mtumishi wa Mungu, kwa sababu mimi nasikia moja kwa moja kutoka kwa Mungu na yeye huyo kiongozi anasikia kutoka kwangu mimi.
Kama nipiga picha na mtumishi. Amen.
Kwa hiyo niseme ni wimbi ambalo limejitokeza kwa sababu tu ya watu kuto kusimama katika kweli ya Mungu. Wako viongozi waadilifu ambao wanatufuata ili kupata maongozo na mambo yanakwenda salama.
Kwenda vizuri. Asante sana. Wakati unahudumia nimeona jambo kubwa sana ambalo si kawaida kuliona mara kwa mara. Umevua kiatu na baada ya watu kuweza kanyaga kile kiatu chako, nimeona watu wakipokea nguvu, na hii imekuwa ikitokea mara chache sana. Ilikuwa kwa nani? Ni Elia? Ni nani alichukua vazi?
Vazi la Elia lilirushwa kwa Elisha. Elisha alipochukua lile vazi, tunaona akapiga mto Jordan, maji yakagawanyika, akapata njia.
Kafanyika. Sasa na hili nimeiona kwako leo, ni mara chache sana kutokea hiki kitu. Kiatu chako watu baada ya kukivaa tu wameonekana wakipokea nguvu. Nipe siri ya hili jambo. Yawezekana kuna mtumishi wa Mungu mwingine hivi vitu kwake anaona kama ni maajabu, havitokei mara kwa mara. Kwako wewe imekuwaje?
Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kama Yesu Kristo pindo la vazi la nguo yake liliweza kumponya yule mama aliyetokwa na damu kwa miaka 12. Na Yesu Kristo kabla hajaondoka alisema, kazi kubwa kuliko niliyoifanya mimi ninyi mtaifanya. Niseme chochote ambacho mtumishi wa Mungu unakishika, chochote ambacho kimekugusa, lazima kiwe na nguvu ya kiungu.
Amen.
Wachawi kwa nini wanachukua nguo alafu wanachawia mtu anakuwa amerogeka? Wachawi kwa nini wanachukua Nyayo za mtu mahali alipokanyaga, alafu wanamloga. Ni kwamba sisi tunashindwa kufahamu katika ulimwengu wa roho tuna nguvu nyingi, na ningeweza kufanya demonstration hapa, lakini tunaendelea na kuhojiana. Ningekupa hii simu yangu, ukiishika tu nguvu za Mungu zinaweza zikashuka juu yako. Ni mimi tu ndio ninaamua kwamba Mungu, udhihirisho wa nguvu zako, ninaomba usifanye kazi wakati huu, lakini ninaweza kupanda kwenye daladala na wakati napanda mlangoni, popote nitakaposhika, mtu akija akishika, lazima apigwe na nguvu za Mungu.
Asante sana. Neema nyingine niliyoiona kwako, hekima ya ajabu sana. Wakati unamzungumzia mama yetu mke wako, ulisema yeye ndiye alitangulia kuokoka kabla yako, na umesema wakati unatoka huwa unamwomba akuwekee mkono.
siku 6 kabla yako, Ndio.
Ni hekima kubwa sana. Unawezaje kupata nguvu ya hekima ya namna hiyo? Inawezekana kuna mtu yuko na familia yake anaweza akajifunza kitu namna ambavyo wewe pia unaheshimu kile ambacho Mungu amekiweka kwa mke wako.
Niseme ya kwamba Biblia inasema wazi kwamba sisi wa baba au wanaume ni kichwa cha familia.
Yes.
Lakini kichwa bila kiwiliwili hakiwezi kufanya kitu chochote.
Amen.
Mimi sijawahi kuona kichwa peke yake kikasema sikuheshimu wewe kiwiliwili, kwa sababu mikono, miguu, tumbo ni kiwiliwili, wewe ni kichwa. Sasa ni lazima tuelewe ya kwamba mwanamke ana nafasi ya kipekee sana katika maisha ya utumishi wa mume wake. Na mimi nilitambua hilo kwa sababu yeye alitangulia siku 6 ya 7 kwa magoti aliyokuwa anapiga kuniombea mimi ndio nikaokoka. Kwa hiyo hilo ninaliheshimu sana kwamba Mungu alisikia sauti ya kilio chake na machozi yake. Na niseme, na watu wanaweza kuniuliza kwamba inakuwaje, kwani saa zote mke wako hafanyi kazi au wewe hausafiri? Popote ninapokwenda ni lazima nipige simu na nimwambie mke wangu, nimepiga magoti sasa, tamka neema ya Kristo juu yangu. Hilo nimeliheshimu, hilo ninalifanya na ninaona ninapata matunda sana.
Mimi nakushukuru sana kwa kutupa nafasi Motomoto TV, na kitu nilichojifunza kikubwa sana ambacho pia hata wasikilizaji wetu na watazamaji ni namna ambavyo baba yetu pia anaheshimu mafuta ambayo Mungu ameweka ndani ya mama yetu. Na hii ni watumishi wachache sana wanalibeba lile neno la nini, mamlaka ya kutawala. Kwa unakuta mtu anamtawala mke wake kwa namna ambayo unakuta hawezi kuheshimu hata kile ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Mungu akubariki sana. Wakati nilikuwa kuhubiri nilipata kitu kingine tena, nikasema kwa ufupi tu, wakati tunafunga, umesafiri nchi nyingi. Katika hizi nchi ulizosafiri, unaweza ukaelezea kuna utofauti gani ya mapokezi ya uamsho wa Injili kati ya hizo nchi ulizokwenda na Tanzania?
Ya, nizungumzie kwanza West Africa. Nimefika Ghana kwa Bishop Duncan Williams, nimefika Nigeria kwa Adeboye pamoja na kwa marehemu TB Joshua.
Ndio.
Kile ambacho tulikuwa tunakisikia zamani kwamba huko kuna uchawi, kuna uchawi, kweli kuna uchawi na uchawi unauzwa hata sokoni
Nigeria.
Nigeria. Lakini kwa wale watumishi wa Mungu kweli they are very powerful, wana nguvu halisi ya Mungu na wanaheshimu. Ukiingia kwenye ibada unaweza ukaokoka kila baada ya dakika 5 kwa sababu tu unaona watu walivyo serious katika kumwabudu Mungu.
Amen.
Wanaimba katika roho na kweli, wanatoa matoleo. Unaweza ukakuta ibada moja ina matoleo zaidi ya 10, lakini watu na unajisikia raha.
Wakati huko sisi tu, mtu ukisikia kanisani kuna matoleo mengi matatu, unatamani kuhama kanisa.
Unalalamika ya kule una matoleo zaidi ya 10, lakini unajisikia furaha kumtolea Bwana. Unajisikia amani kumtolea Bwana kwa sababu ya atmosphere, kwa sababu ya mazingira yaliyotengenezwa. Ni Mungu anayetawala mahala pale kwa 100%. Kwa hiyo watu wa Ghana, watu wa Nigeria ambapo nimefika, wanamaanisha, wale wanaomwabudu Mungu wanamaanisha, na wale walio katika uchawi kweli wanamaanisha. Pia nimefika India, Karnataka, Bangalore, na kule nimeweza kuhubiri mara tatu, nyakati tatu tofauti.
Na kule Wahindi waliookoka wameokoka kweli kweli. Unajua, watu wanaweza wakafikiri kwamba kule wana miungu mingi, kwa hiyo hakuna waliookoka. Kweli wana miungu mingi, lakini watu waliookoka, unajua India ndio mahali alipokwenda Tomaso na ndipo alipokufa Tomaso. Tomaso kwa nini alienda India? Alipelekwa kule kwa sababu kule wana miungu wengi.